Tuliishia pale ambapo Oscar alikuwa anatupa lawama kwa waamuzi, hasa ambao ni waamuzi wa kike. Edo akawa anasema
Ya, kwa makosa ambayo nimeona kwenye football ya nchi hii kwa miaka nenda rudi, kabla hata wajaingia hawa kina dada kuchezesha, napata wakati mgumu kusema kwamba labda waamuzi wa kike wanafanya makosa makubwa, kwa sababu kuna ya aibu ambayo sio obvious, ya aibu mno yamewahi kufanywa na wanaume kiasi kwamba leo ingefanywa na wanawake inawezekana ingeonekana kwa ajili ya ajenda yao, lakini kiukweli si wao tu waamuzi, hata kwenye taasisi nyingine na sehemu mbalimbali, kwa makosa ambayo wanaume tumewahi kufanya tangu nchi ipate uhuru katika idara mbalimbali, uje kuniambia pale kisababu yule ni fulani au yule amezidisha makosa au tangu aingie yeye yule mwanamke imekuwa hivi. Napata Oscar, kuna mistakes ambazo kwa mfano hii ya bao ya leo unaweza ukanikumbusha labda mistake 3 4 ambazo zimefanywa na waamuzi hao wa kike, lakini ambazo hazizidi makosa ya wazi zaidi. Kwa mfano leo Boko alikuwa offside, ni kweli hakuwa hatua tatu offside, yaani ni sehemu ambayo alisimama mwamuzi yule pale, Boko kidogo, marudio yametuonyesha kama Boko alikuwa offside na wangeweza kurule out kama kuna VAR. Kuna makosa ambayo nimewahi kuyaona nchi hii Oscar, ambayo wamefanywa na waamuzi wanaume wakati hata wanawake wachezeshi wala wafanyi nini, yalikuwa ya hatari mno kulikoni hata ile Boko kuzidi kibega. Kwa mfano lipi? Labda siku moja nimeona Jonesia Rukia huyu kocha mwamuzi wa kike, ile ya Kagere alivutwa hivi na Yondan pap kwenye mstari wa boksi, yani mpaka marudio ndo tukajua kumbe Kagere alivutwa nje, lakini sio obvious yani kwamba bwana kavutwa nje kabisa huku, no, ilikuwa kwenye mstari, vitu ambavyo hata wanaume tuna nani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siamini kama kuna kitu kama hiko, kwa sababu na Oscar nakupa wiki mbili mpira wetu, mwamuzi mmoja wa kiume. Haya, tufanye kitu kimoja leo, Boko sikazidi. Juzi Azam amefunga bao, waamuzi wakiwa wanaume, jamaa yuko kule Dodoma, jamaa yuko kule, sio offside at all.
Dodoma pale. Mimi if you ask me, kwa sababu si opinion yangu.
Sijui kama umeiona hiyo.
Sawa. Wote wanafanya makosa kama ilivyo nature ya mchezo wenyewe. Lakini ukiweka on average, mara chache sana unaweza ukatazama game iliyochezeshwa na mwanadada, mwanamama, ikamalizika bila kuona hizo mistakes. Wanaume kweli wanafanya na wao makosa mengi, lakini possibility ni kubwa ya kuona wakichezesha wao game nyingi zinaweza zikaisha na zisiwe na hayo makosa ya obvious. That's my point. Sio kwamba wanaume hawafanyi makosa, wanafanya, lakini possibility ya kuchezesha na mechi ikaisha na haujaona kosa linalotokana na mwamuzi ni kubwa zaidi.
Unajua kwa sababu gani Oscar?
Unajua kuna muda
Wanaume wako wengi. Kwa hiyo katika ratio ya kupatia, ndio nasema katika ratio ya kupatia wanaume kwanza waliopangwa kuchezesha ni wengi.
Maybe that's the reason. Lakini mimi nazungumzia performance.
Kwa hiyo anaweza akakosea mmoja au wawili, sita wakapatia. Kwa hiyo itaonekana kama wanaume hawakosei sana, lakini nakwambia wanafanya makosa kabla hatujapata mwamuzi wa kwanza wa kike nchi hii. Wanaume washaharibu sana mpira wa nchi hii, waamuzi.
ila mi nadhani lawama nyingi zinakuja pale marefa wa kike wanapochezesha hizi game za hizi timu mbili kubwa, ndo lawama. Na unajua hizi timu ni kama kioo cha hii nchi. Umeona kama leo imechezwa, Mtibwa amecheza na Singida Big Stars, tena wameua mkeka wangu wewe. Lakini kiuhalisia au sio bana, marefa wanaochezesha hizi game za Simba, Yanga na Azam wanakuwa wanamulikwa zaidi. Kwa hiyo sasa, yes, so ukifanya makosa katika hizi timu lazima ni makosa yako yaonekane wazi.
Exactly, yeah.
Kwa mfano ile goli la Boko, tulikuwa tuko wote pale, wote tumeona ni offside. Umeelewa vizuri? Lakini na huku kwetu hamna cha VAR wala nini, ni kwamba refa kashaelekeza katikati, tukutane pale. Hizi lawama na kila kitu, watu washachukua point tatu wanaendelea nazo.
Baadaye hizo
So cha msingi na cha muhimu, marefali wa kike wanapaswa kuwa makini sana, kwa sababu wako wachache. Kwa wakikosea wachache hao wao, ina maana tafsiri yake, yes, tafsiri yake ni kwamba wanakuwa wamejimaliza wenyewe.
watu wala single out. Exactly.
Mwanaba.
Tena Naidu amekumbusha kitu kizuri. Azam amefanyiwa dhuluma Dodoma yani.
Amefanywa dhuluma.
Yaani kwenye mechi ambayo Kafunga goli halali. Mwamuzi wa pembeni kalichomoa yani.
Tena Oscar, nikuulize kitu kimoja.
Na hivi vitu baadaye ndio huwa vinakuja, tunaanza kujiuliza mbona Azam anawekeza sana na tumuone anapata ubingwa. Lakini time ambayo kihalali kabisa alistahili kuondoka na alama tatu, anaondoka na moja.
Oscar, nikuulize swali moja ya very techniques kama mtu wa mpira.
Azam na wewe sio kuwatetea ni kazi Azam.
Ni kazi, lakini kwenye hili
Uwe na maelezo.
Kwenye hii kazi ya kufanya.
Yaani umeona kuwatetea Simba unabidi una maelezo mengi.
nakuelewa unachokisema. Lakini katika hili
Azam inabidi uwe na daftari tatu.
Yupi
Kuwatetea.
kweli
Oscar, yupi alikuwa hatua nyingi kati ya yule mlinzi wa Dodoma na Boko? Sawa, yani
ile ya Dodoma ilikuwa obvious. Ile ya Dodoma mwamuzi alipaswa kuiona zaidi kuliko hata hii ya John Bocco.
si afadhali ya Boko leo.
Kwa sababu ya Bocco unahitaji time ya kuitazama vizuri au uwe karibu sana kuweza kujua.
Jamaa
Ile ya Azam. Azam walionewa mchana kweupe yani.
beki yuko kule, alifunga yuko hapa. Na wale wanaume hujua. Sema mkoa wa kike pale Oscar ni rahisi kwa sababu ni mwanamke, na wakati mwingine unasema huyu vipi?
Yeah.
Wanaume wamekosea nchi. Yanga
Ninachozungumzia consistency yani ya matukio.
iliwahi kutokea Yanga eti kipa alikuwa nani huyu? Huyu Metacha. Sijui Metacha.
Ila kaingia nao kwenye nyavu.
Ameingia kwenye nyavu, akautoa, refa kaweka kona.
Ikatolewa kona.
Mwanaume huyo.
Na ile penalty alipata Young Africans. Nadhani ni msimu uliopita dhidi ya Namungo. Unakumbuka ile ya Faisal?
Ya Faisal, mwanaume yule, Aragija yule.
Akaja akasema, ndio alinigusa.
Aragija yule. Unataka kuwasingizia kina dada bila sababu.
No. Kina dada issue yangu ni consistency ya makosa. Unajua consistency?
Yaani mwendelezo umekuwa mkubwa.
Yes, yani mtu ukisema unajua
Kila ukiwapa game wana
Kuna kitu kinatokea, lawama zinatokea.
unaona yani kuna yes, ndio maana nikasema yani kunaonekana kuna kitu hakiko sawa, so they have to improve hii performance ili kuondoa hizi kelele. Haiwezekani karibu kila game ukiiona jamani hii tena walete, tutakuwa
Adela, leo tuna nini? Tuna wageni
Sharifa, yes, tuna mkuu wa wilaya ya Chato.
kwa wilaya wa Chato, inabidi aje hapa tuambie Chato panaendeleaje.
Dakika chache zijazo. Dakika chache.
unataka uanze habari za uwanja wa ndege una operate, maana wewe
Ni wewe hiyo. Wewe.
vipi zile harakati za kufanya Chato kuwa mkoa?
Vipi kuhusu mbuga?
We vipi mbuga?
Mbuga ile vipi?
We
Wewe ni wewe ngoja kueleza.
Wanyama wameondoka.
Sitaki.
najua ndio maswali yako kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Wanyama wameondoka.
We wanyama vipi wapo kwenye mbuga ya Chato?
Wanyama wapo.
Mnataka muende.
We ndio unataka kuuliza hivyo?
Wewe ndio utakana kuuliza. Sitaki.
Mimi siulizi hivyo vitu. Siulizi hivyo vitu mimi.
Mbona kila mtu anaogopa?
Sasa wataojua na Adela.
Adela tumtume Adela sisi tuondoke.
Kwa mnaniachia kipindi au?
Sasa wewe kwa
Tumtume Adela sisi tuondoke tukasikilize kwanza.
Maswali yako unataka kuuliza mbuga kama inaendeleaje?
wewe sasa wewe ukaniambia unataka kuuliza kuhusu airport.
We
Kwamba airport ipo.
umetaka kuuliza pia kama harakati za kufanya Chato kuwa mkoa wewe.
Ni wewe hiyo.
Mimi siulizi we. Siulizi.
Kwa mambo yamebadilika. Siulizi swali lolote linalo, usije ukaniambia niulize swali eti kwamba wanyama wale wapo.
Siulizi chochote Adela. We unaona sasa?
Hiyo ni wewe.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.